Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu mpendwa, umekaribishwa na ninakaribisha wageni wetu wote, wageni wa mupya, mumekaribishwa katika chano ya watakatifu. Karibu, karibu, na tunawapenda, tunawapenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni mwema, Yesu Kristo ni Mungu. Tunamshukuru Mungu. Mungu anatupatia muda kama huyu mpendwa, ili mimi na wewe pia tutafute uso wake tena. Tushukuru kweli, tunamaliza mwaka mpendwa. Mungu alitulinda na vya mingi, Mungu alitupigania vita, Mungu alikuwa na sie. Tumeona mkono wa Mungu huyu mwaka kabisa. Ni mwaka ambaye Mungu ametutendea vitu vya mingi sana. Mpendwa, tumshukuru Mungu mpendwa, mimi na wewe tuko wazima. Kuna watu walifariki mpendwa, wengine sasa uko katika mamochari, wengine sasa uko katika mahospitali mpendwa, wengine sasa waliamka asubuhi, sisi wote tuliamka pamoja, lakini hawako mpendwa, wanaitwa wa marehemu. Lakini mimi na wewe tuko wazima mpendwa, tumrudishie sifa na shukrani na shangwe Mungu wetu kona gisa anatupatia muda kama huyu. Haleluya! Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana. Karibu wageni wetu katika chano ya watakatifu. Umekaribishwa mpendwa, na tunakupenda bila sababu. Haleluya, haleluya. Basi siku ya leo nilikuwa nataka kuwaletea neno kidogo tu. Haleluya. Twende tujifunze mpendwa tabia ya Yesu. Haleluya. Tujifunze juu ya tabia ya Yesu. Waingereza wanasema behavior Yesu alikuwa nayo, attitude Yesu alikuwa nayo, tabia ya Yesu. Haleluya. Mpendwa, Yesu ni baba yetu. Lazima tumuige tabia alikuwa nayo. Ni baba yetu mpendwa. Tunaitwa watoto ya Mungu, tunaitwa Wakristo, lakini lazima tuwe na tabia yenye Yesu alikuwa nayo. Twende tujifunze Yesu alikuwa na tabia gani. Nasemaga kila siku mpendwa, hakuna gisi uko mtoto wa ng'ombe, ng'ombe azae mbuzi, au pusi azae kondoo, kondoo azae ng'ombe. Haiwezekani mpendwa. Pusi anazaa pusi, kondoo anazaa kondoo, na mbuzi anazaa mbuzi. Hakuna gisi tuitwe watoto ya Yesu na hatujui tabia ya baba yetu alikuwa nayo, au hatuigi tabia yenye Yesu alikuwa nayo. Mpendwa, twende tujifunze, tuangalie tabia Yesu alikuwa nayo na tujiangalie mimi na we kweli zile tabia zenye baba yetu alikuwa nazo, eske tuko nazo? Hey, Mungu atusaidie. Tuige tabia ya Yesu mpendwa. Tujifunze mwenendo Yesu alikuwa nayo, attitude Yesu, behavior Yesu alikuwa nayo. Jifunze mtoto wa Mungu. Acha tuangalie Yesu. Kitu cha kwanza nataka kukwambia mpendwa, Yesu alikuwa na upendo. Haleluya. Yesu alikuwa na upendo. Yesu alikuwa na unyenyekevu. Yesu alikuwa na utulivu. Yesu alikuwa na upole na alikuwa mvumilivu. Mpendwa, unasikia baba yetu alikuwa na upendo, alikuwa na unyenyekevu, alikuwa na utulivu, alikuwa na upole na alikuwa na uvumilivu. Mpendwa, kweli sisi batoto ya Mungu, bile tabia Yesu alikuwa nayo tuko nayo? Njoo tujiulize siku ya leo, tabia Yesu alikuwa nayo, eh? Tuko nayo kabisa. Sikia nikwambie, kama uko unaitwa ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Yesu, yeye peke Yesu alisema seme, mimi ni mtakatifu, nanyi nyiweni kuwa watakatifu. Simple. Kama baba yetu ni mtakatifu, na sie lazima tujifunze utakatifu na tujifunze kuwa watakatifu. Na kama Mungu wetu alikuwa na upendo, nasi lazima tuwe na upendo. Kama Yesu Kristo alikuwa na unyenyekevu, na sisi watoto zake tunapaswa kuwa na unyenyekevu. Na kama Yesu alikuwa na utulivu, na sisi watoto zake tunapaswa kuwa na utulivu. Na kama Yesu alikuwa na upole na utulivu ndani yake, na sisi lazima tuige, tumuige, tumfanane. Fanana na Yesu mpendwa.
Kama hauna hivyo vitu kama ni vitano, na kuambia mpendwa, au yakuwa complete mtoto wa Yesu. Hauyakuwa mtoto wa Yesu, hauyakuwa mtoto wa Yesu hata kidogo. Yesu alikuwa na upendo mpendwa. Upendo wenye Yesu iko nao. Nikitizama ulimwengu wenye tuko wemo katika siku ya leo, hatuyafika ule upendo wenye Yesu anataka. Nasema kama kungekuwa upendo ule wenye Yesu anatuhitaji tukue nao, mpendwa, kanisani hapangekuwa wa masikini. We ujiime, maskini alale njaa, lakini we mupe maskini akule. Nani anaweza kufanya hivyo? Njoo wenye upendo Yesu anataka. Uko na chakula kama ule mama, sijui ndani ya maandiko nisikia maandiko ile hadisi moya ya ule mama mtumishi wa Mungu anakuja kumlomba ule mama ase nipe mkate nikule. Ule mama alikuwa shakatala, niko na kamkate kadogo na kaka mafuta ka watoto wangu. Mtumishi akamwambia nipe kwanza mie nikule, kisha baadaye tutajua yenye Mungu atafanya. Mpendwa, ule mama alitenda kitendo chenye cha maajabu, akaitika watoto wake walale njala, akawatika watoto wake yani akampa mtumishi wa Mungu akule. Hiyo ndio yenye Mungu anatutakia. Mkanisa hatungekuwa na wa maskini. Maskini akose chakula, wewe unakula unashiba unatia miguu yulu. Mpendo, hatuyafika ule upendo wenye Yesu anataka kutukue nao. Tujifunze ule mama. Ule mama alikamata ile chakula alikuwa nayo, ilikuwa ni chakula ya watoto wake. Ilikuwa njo mwanzo na njo mwisho, akampatia mtumishi wa Mungu akakula kashiba. Uangalie wenye Mungu alimfanyia apre. Mungu alimpatia double. Upendo njo ule upendo. Ule mama kama angekuwa na upendo hangempatia ule baba mtumishi wa Mungu akule. Lakini hakuangalia watoto wangu watakula nini. Kama tungekuwa tuko na upendo wenye Yesu anatutakia mule mkanisa, mimi nakwambia wa masikini hawangekosa manguo, hawangekosa nyumba, masikini angekosa mpendwa chakula ya kukula. Hatuyafikisha ule upendo Yesu anatutakia. Ndugu yangu, hata unaomba maombi ya siku 100, siku 1000 ngapi, kama ndani yetu hatuna upendo ni bure. Ufanye kazi ya Mungu, ufunge, ukuwe na mabitambara samie, ujifanye vya kujifanya, tembea na Biblia. Mpendwa, kama ndani yetu hatuna upendo ni bure. Bure. Biblia inatuambia katika maandiko ya Yohana wa kwanza mstari wa 4 na ni sura yake 19 mpaka 21. Aseme ndani yako kama una upendo, kumpenda Mungu ndani yako hakuna. Hakuna iko. Kama mpendi jirani yako, kama mpendi rafiki yako, ndani yako hakuna kumpenda Mungu. Sasa Mungu atusaidie. Biblia inasema wakati wa mwisho watu, upendo wa watu utakuwa baridi. Njoo wakati kama huu tuko, upendo wa watu uko ni baridi. Leo hii kama una kitu mpendwa, uko nothing. Lakini kuwa tu Mungu akuinue kidogo, utaona marafiki na wandugu. Mungu atusamee na tuhurumie wapendwa. Na tunaitwa kuwa watoto ya Mungu. Tujifunze upendo Yesu alikuwa nao. Sikia nikwambie gisi alitupenda Yesu. Mimi na wewe tulikuwa hatujulikani. Hatujulikani hata, lakini Mungu akakia kukutafuta we. Akakuchagua parmia wa ndugu yako, akakuchagua kukutosha mwa ile giza ulikuwa mulufu. Upendo wa Mungu. Na kama Mungu angekuwa na upendo mpendwa, hangekuya kukuleta mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo akuye kutuokoa. Lakini juu Yesu alikuwa na upendo, akakuya kutuokoa. Tujifunze upendo Yesu alikuwa nao. Na kama hatuna upendo katika Wakristo ni bure, afadhali tutupe kazi ya Mungu tuitie pembeni. Nakwambia unanisikia hata mimi, wewe upendo wenye Yesu yuko nasema hatuyafika hata hafu ya huyo upendo, hatujafika kwa hiyo upendo. Tusidanganyane wa Kristo. Mimi ndasemesha ukweli, hatuyafika katika ule upendo wenye Mungu anatutakia. Kama hauna roho ya upendo mpenda, omba Mungu akupe roho ya upendo. Yesu alikuwa mnyenyekevu, humility.
Yesu alikuwa na unyenyekevu mpendwa. Tunahitaji kuwa na tukue wanyenyekevu mpendwa. Yesu atumikishaki mtu mwenye kiburi, mtu mwenye anajisikia anajiinua. Yesu anatumikishaga na wanyenyekevu, sababu yeye alikuwa mnyenyekevu, humble. Humble, alikuwa humble Yesu. Yesu hakukuwa anajiinua. Au kusikia Yesu alikuwa akaonesha mamali zake, alikuwa na mpendwa. Yesu iko na mali. Hata ulimwengu hauna mali kenye Yesu iko nao. Iko na utukufu mpendwa. Mungu akikupatia neema uende mbinguni, angalie vitu wenye viko mbinguni, vitu vya fahari. Lakini Yesu alikuwa akajinyenyekeza, akajishusha, akaitika wakamdharau. Hakukia na utukufu wake. Angekuwa Yesu anavala nguo ya oro. Yesu angekuwa sio mtu wa angekuwa mtu wa kujiinua, angekuwa anavaa ma gold. Nguo yake angekuwa kama nguo kama ya sie. Angevala gold, angevala diamant. Angekuwa na vile vifaa vyake vyenye hata ulimwengu hauna navyo. Lakini Yesu akajishusha. Haleluya. Mungu atumikishaki mtu mwenye iko na kiburi. Mungu anatumikishaka mnyenyekevu. Humility. Tunapasha kuwa na unyenyekevu, kuwa na unyenyekevu mtoto wa Mungu, kuwa mvumilivu, mnyenyekevu. Itika watu wa kudharau, itika batu wa kudharau wa kukanyage. Mungu achaki wanyenyekevu. Mungu anainuaka batu wanyenyekevu, batu wa kiburi. Mungu atumikishaki mtu wa kiburi. Mtu anakupatia tu, Mungu anakupatia kalema tu kadogo, unaanza kiburi, mabega yanaanza kupanda. Mungu atusaidie mpendwa. Mungu atumikishaki mtu mwenye kiburi. Mi. Kiburi chenye tuko tunaona siku ya leo, dunia isha iko na kiburi, madharau. Leo kama hauna kitu mpendwa, you are nothing. Nothing. Kuwa na madegree, kuwa na madiplome, kuwa na mapesa, utaona jinsi utakuwa na marafiki. Mungu atusamee na tuhurumie mpendwa. Kuwa na unyenyekevu. Kuwa na unyenyekevu, kiburi hakuna. Mungu atumikishaki watu wenye kiburi. Unaniona mie mpendwa, nilikuwa na kiburi cha uzima. Hakuna mtu alikuwa ananishinda kiburi kama mie. Kiburi cha uzima, lakini Mungu alinishusha, akanitia chini, akanivunja vunja. Njoo leo kuna sikia niko na ubidi. Mungu atumikishaki watu wenye kiburi. Ukiona mtu mwenye kiburi ndani yake Mungu haiko ndani yake. Mungu atusaidie. Sikia nikwambie ndani ya maandiko, tusome maandiko ya Filipi 2 mstari wa 7 mpaka 8. Anatuambia nini? Aseme bali alijifanya si kitu. Sikia, Yesu alijifanya hana yake kitu. Hey, akasema akachukua hali hasa na mtumwa. Alikuwa kama mtumwa. Hey, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Akajishusha, akaenda kuzaliwa katika umbo ya mwanadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti, nayo mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko jina lake. Sikieni kwambie. Unasikia mpendwa ndugu yangu, Yesu Kristo alijinyenyekeza. Yesu alikuwa kwanza akajishusha, akaenda kuzaliwa kwa mwanamke. Mungu we. Biblia haituambii kama Maria alikuwa na mali, alikuwa sio mali, alikuwa anatoka mfamie gani. Me Biblia inatuambia alikuwa mfamie ya makuhani. Lakini alienda katafuta mahali penye pa kudharauliwa. Oh, mpendo, acha kiburi. Acha kiburi. Kiburi hakitakubeba wafasi. Kiburi kinabebaka mtu kuzimu. Kiburi kinaita jehena. Hakuna kisu kwa mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu na kiburi ndani yako, ndani yako hakuna Mungu. Mungu atumikishaki watu wa kiburi. Soma maandiko ya Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na kama una roho ya unyenyekevu, omba Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Wache kiburi mtoto, acha kujisikia mie tu, ngai.
Na hizo mama titre muko nazo, ba apotre, ba aposto, manini, titre kama 20, 30 mtu tu moya. Hiyo ni saini ya kiburi. Saini ya kuburi, mtoto wa Mungu. Saini ya kiburi kabisa. Piga licho, angalie viburi wenye watumishi ya Mungu washakuwa nayo siku ya leo na watoto ya Mungu. Mungu atusaidie. Nyenyekea. Mungu anatumikishaga wanyenyekevu. Mungu atumikishagi watu wa kiburi wa kujisikia. Niko na madegree, niko na madiploma. Wewe huwezi nihubiri. Mimi niliokokaka mbele yako, Mungu atuhurumie sana. Mie niliokokaka mbele yako, utanihubiri. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kutilize mtu hata mwenye aliokoka leo. Leo ule mko na dharau. Mungu anaweza kumutilize ule. Ule mtoto mweko pale pembeni yako unamwona ni bure, hana kitu. Njoo Mungu anaweza kuitilize. Sikia nikwambie, unakumbuka wakati wa mtumishi wa Mungu nani aba ba Farao. Sikia kisi ba Farao walikuwa ni watu wenyewe walikuwa na viburi. Wakati Mungu anamuita Farao, anamuita Moize. Moize, wende mwambie Farao aniachie watoto wangu. Sikia kisi nani Farao alisema, huyo Mungu ni Mungu gani? Mungu we. Kuna watu wiko na roho ya Farao. Ase huyo Mungu wenu ni Mungu gani? Shia. Mungu gani huyo? Mimi simjui huyo Mungu. Kiburi. Uone gisi kwenye Farao alishia. Batu wa kiburi wanaishaka mubaya. Angalia watu wenye biko na kiburi hata mumaandiko fasi yote. Mpendwa, one gisi balishaka mubaya, balimalizaka mubaya. Lucifer. Lucifer, Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15. Inasema nini? Ngoja nikusomee. Lucifer waisha mfukuza. Mpendwa, ukikuwa na kiburi batakufananisha kama Lucifero. Sababu njo mtu wa kwanza mwenye alianzaka kiburi. Watu wanasemaka ke Lucifero aliletaka njo yeye aliumbaka bongo. Aliumbaka kiburi na bongo. Ukiwa na kiburi unamfanana na Lucifer. Ukiwa mtu wa kujiinua unamfanana na Lucifer. Sikia, Lucifero maisha mfukuza mbinguni, maisha mtosha mbinguni, lakini tu yeye angali tu na kiburi, asema mimi nitapanda rudia tu. Angali anasema tarudia. Sikia, ngoja nikusomee mu maandiko ya Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15. Oh, Mungu atuhurumie. Mpendwa, vunjika. Itika Mungu akuvunje. Akupige gongo ya Mungu, itika gongo ya Mungu, itika upanga wa Mungu. Ndio neno la Mungu likuvunje vunje, likunyenyekeze. Sikia sasa katika maandiko ya Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15 inasema nini? Yo, Mungu atusamee, atusaidie. Nyenyekea mtoto wa Mungu, nyenyekea. Uwe mtulivu, Mungu atakutumikisha, atakubeba mbali. Batu wa kiburi waendaki mbali. Yesu Kristo Bwana majeshi tusaidie. Anasema seme nini? Nitapaa juu kupita mawingu, nitajifanya kama yeye aliye juu sana, lakini umeshushwa chini hadi kuzimu, hadi kwenye vina vya shimo. Wale wanaokuona wanakukazia macho, wanatafakari hatima yako. Je, huyo ndiye yule aliyetikisa dunia na kufanya falme zitetemekayo? Hiki Kiswahili ni Kiswahili kama ni cha, sijui kama ni cha Kenya cha Biblia yangu ingine nasema seme. Shetani alisema mie taenda kule yulu na nitafanya kiti changu kingine huko. Sikia kiburi cha shetani. Haitiki kushindwa. Njoo leo watu, kuna watu wenye biko ni Bakristu biko na yo tabia ya Lucifero. Uitiki kushindwa. Itika mpendwa, kama nilishashindwa nishashindwa. Mungu atumikishaki watu wa kujiinua, never jamais. Jifunze mwenendo wa Yesu alikuwa nayo, mtoto wa Mungu. Jifunze uwe na utulivu, uwe na unyenyekevu. Ba Pilate bote, kumbuka wakati Pilate, wakati alimkamataka Yesu, iko namuuliza Yesu, eh? Sasa we bora liko wanasema seme weye unajiita mfalme. Sikia venye Yesu alikuwa anajibu mpendwa. Majibu ya Yesu. Yesu alikuwa anasema nyinyi mnasema, wewe ndio unasema. Utulivu. Hey, alikuwa mtulivu, mnyenyekevu, mpole.
Mpole. Luka katika nani sura ya Luka 23 alikuwa mpole, mtulivu kujibu kwa Yesu. Hakukuwa mtu wa kupayuka payuka. Mtu wa kupayuka payuka hapana. Kwenda usome na Waefeso 4:1 mpaka na 2. James 4:10 yote naongea juu ya unyenyekevu. Kroniko wa pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema batu wangu wakinyenyekea, bakitulia, bakiitika kutii, mimi Mungu nitawasikia. Mungu asikiagi maombi ya watu wa kujivuna, wa kujisikia. Mungu asikiaki. Kumbuka ndani ya maandiko ule mtu hadisi yenye Yesu alisema ya ule mtu alikuwa naomba, bale watu wawili walikuwa wanaomba. Mungu akawapatia, Yesu akamwambia example ya wale watu wawili, mwenye aliomba mzuri ni nani? Ule alikuwa anajiinua. Mungu asikiaki maombi ya watu wa kujiinua. Mungu anasikiaga maombi ya wanyenyekevu, watulivu, wapole. Mpendwa, uwe na tabia ya Yesu. Yesu alikuwa mpole. Yesu alimpiga makofi. Yesu alimtemea mate. Hakusema kitu, alikuwa mpole, anatulia. Oh, Mungu atusaidie tuwe na unyenyekevu na upole, na tuwe na moyo wa uvumilivu. Wafilipi 2 mstari wa 3 inasema kuwa na moyo wa uvumilivu. Mungu atusaidie sana. Yesu alikuwa mtulivu wakati walikuwa wanampiga. Herode akamwambia, hey! Herode akamwambia seme Yesu. Ase ni Pilato. Pilato akamwambia Yesu, unajua kama mie niko na mamlaka, niko na uwezo wa kukufungula, kukubakia na kufunga. Sikia kiburi cha mwanadamu. Anatiria kiburi mpaka Mungu. Kuna maombi ingine ya watu wa kiburi. Mpendwa, jiangalie maombi unaombaka. Kiburi, unyenyekevu. Mungu anasikiaga watu wenye biko banyenyekevu. Katika hata nani, katika kidani kulikuwa mtu mmoja ndani ya Biblia, King Herod, sura yake ya 10 na Acts, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21 23. Na hivyo hivyo aliona mamali, alikuwa na mali. Biblia inasema sema King Herod akaikala, akatulia, akaangalia mali yake. Batu wakasema Herod anamfanana Mungu. Biblia inasema malaika akashuka kwa kumpiga Herod. Herod akataka kufa pale pale. Alitafuta kujifananisha na Mungu. Mpendwa, kuna watu wanataka kujifananisha na Mungu huko. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, bila mimi huyu hawezi. Mpendwa, Mungu atuhurumie na kusaidie. Mpendwa, tuwe na utulivu wa Yesu. Yesu alikuwa mpole, alikuwa na utulivu. Wakati walikuwa wanampiga, wanamtukana, wao nafikiri kama Yesu alikuwa na, alimwambia Pilato, akamwambia Pilato, unafikiri kama mie nashindwa kuita kingdom yangu ikuye kweli, kuya kunipigania? Lakini akamwambia fanye be mnataka, ni wakati, muda. Paka gisi Yesu alienda msalabani, alikuwa tu mpole wa watu. Mpole mpaka gisi wakamtukana mpaka kule kumsalaba, biko wanamtukana, bia weye, kama wewe ni mfalme, sujitoshe kwa hiyo muti. Mekimya. Mungu atusaidie. Yesu alikuwa mpole. Yesu anatuhitaji tukuwe na tabia yake, tujifunze mwenendo wa Yesu. Tujifunze tabia Yesu alikuwa nayo. Tujifunze unyenyekevu, tulivu, uvumilivu Yesu alikuwa nao. Na kama mpendwa una uvumilivu, na kama uko mpole, Mungu hawezi kutumia. Ukiangalia watu wote ndani ya maandiko, watu wote wenye walikuwa sio wakutii, watu wakutii, bali malizaka mubaya mubaya mubaya. Kama Davidi, Mungu alimuita Davidi ase l'homme selon mon cœur, sababu Davidi alikuwa mtulivu, alikuwa mtu wa kutii. Davidi alikuwa na upendo, Davidi alikuwa na unyenyekevu. Ndani ya watoto ya Mungu tunapaswa kuwa na hii matendo Yesu alikuwa nayo. Unapaswa kuwa na upendo, unapaswa kuwa na unyenyekevu, unapaswa kuwa na utulivu ndani yako, mvumilivu mpendwa. Kama uko mvumilivu mpendwa, Mungu akusaidie. Uombe Mungu akupe roho ya uvumilivu. Mabunyumba vingi sana bunavunjika sababu watu hawana roho ya uvumilivu ndani yao.
Unaitwa Mkristo kwa mtoto wa Mungu, lakini ndani yako hauna uvumilivu. Mungu atusaidie na uombe Mungu akupe uvumilivu. Sisi wote kama tuko hivi leo tulikosa uvumilivu ndani yetu. Tulikuwa watu wa kiburi, wa kujisikia. Lakini Mungu alitupiga gongo yake ambayo ni neno la Mungu. Itika upigwe gongo ya Yesu. Itika upigwe gongo ya Yesu, upanga wa Yesu kukatekate. Na kama uyakatiwa na ule upanga wa Yesu au yapigwa na gongo ya Yesu, maana yake haujafanana na Mungu. Haujaitwa mtoto wa Mungu. Haujaitwa mtoto wa Mungu. Itika unyenyekee. Itika kwanza bakupitishe katika moto. Bakupitishe mpendwa. Biblia inatuambia matendo yetu ndio tutaenda nayo. Kama uko na matendo mabaya ndani yako ya kiburi, ya kujiinua, matendo ya kujisikia utaki watu wa kudharau, mpendwa, hii dunia itakufundisha. Banatuambia seme kama uyafundishwa na wazazi, dunia itakufundisha mpendwa. Mungu atusaidie tujifunze tabia ya Yesu. Na kama una nayo, ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Unapenda Mungu sana lakini hauko mnyenyekevu. Unapenda Mungu sana lakini hauna utulivu ndani yako, hauko mpole. Bakuzarawa na kutukana, unabakia unanyamaza kimya. Na Biblia inatuambia seme mabishano ya nini? Fasi ya kubishana wewe njo ule. Bukristo unabutia pembeni. Mabishano ya nini mpendwa? Kwa nini unaikaa? Biblia inatuambia heri wenye wanaikaa katika kikao kizuri. Kwa nini unaikaa kukikao? Kikao, ukienda kukikao cha watu wenye sio Wakristo unageuka. Biblia inatuambia ukwe baridi au moto. Ni kikao gani unaikalaga mpendwa? Ni maneno gani unaongeaga wakati unaikaa katika hivyo vikao? Karaktere yako, hizi karaktere lazima zionekane katika ulimwengu ule. Watu watuone ndani yetu kabisa, hao watu wameokoka. Biblia inasema tutawajua kwa matendo yao, sio tu watumishi. Na we mpendwa, batatujua kwa matendo zetu wakati tuko kule nje. Wakati tunafika wakati wa majaribu, tunatukaniwa, tunadharauliwa. How do you act? Unaonesha karaktere gani mbele ya watu? Unapenda kushwana na unatia kwanza Ukristo pembeni, banijue kwanza mimi ni nani, mnanionea sana. Mungu akusaidie. Yesu akupiganaka na alikuwa na nguvu. Wakati walimkamata akupiganaka. Wakati walimpiga Yesu alikuwa mpole, munipige. Sasa mfalme babe, musulubishe, musulubishe, kimya. Mungu we, Mungu atupe roho, atupatie matendo kama Yesu alikuwa nayo. Mungu akupatie mwenendo Yesu alikuwa nayo. Uombe Mungu mpendwa, Mungu akunyenyekeze, akuvunje vunje mpendwa. Kama uyaitika kuvunjika na Yesu, haujaitika Yesu akunyenyekeza, kutie chini. Kuna maproblemu mengine Mungu anatuachaka tukupite juu ya kufundisha, ya kunyenyekeze kwanza, kutoshe kwanza kiburi. Mungu atumikishaki watu wa kiburi, na kuambia ukiona mtumishi kona kiburi au Mkristo wowote kona kiburi ndani yake, mtoto wa Mungu hakuna kiburi, hakuna Mungu. Mungu atusaidie. Jifunze mwenendo wa Yesu alikuwa nayo. Tuangalie upole Yesu alikuwa nao. Tuangalie unyenyekevu na utulivu Yesu alikuwa nao. Tuangalie upendo Yesu alikuwa nao. Tunaitwa watoto wa Mungu kwa jina tu, lakini hatumfanani Mungu. Ni huruma sana na huzuni sana. Hatumfanani Mungu, hatumfanani kabisa. Ni lazima, Biblia inasema si ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ya ulimwengu, nafikiri ile chumvi ya kula. Ase chumvi itakolea wengine. Lakini tulishakuwa michanga ya bahari, hatuko tena chumvi. Wakati chumvi, Biblia inasema chumvi kama ina utamu wanakamata wanaitupa. Inageuka nini? Mchanga. Tulishakuwa michanga ya bahari, hatuko tena chumvi ya uzima. Hatukolee watu, sawa tunaumiza watu kupitia matendo zetu.
Tunaumiza. Ushaona mtu anakuambia huyu tu akisema mama mama mama, afadhali nipige kofi. Mungu aturumie. Afadhali nipige kofi, chenye kitatoka ndani ya ule. Ulishakuwa mpendwa, sio chumvi ya kukolea watu, ushakuwa mchanga wa bahari kumiza meno ya watu. Mungu atusaidie. Jifunze upendo, jifunze mnyenyekevu, mtulivu. Acha wakudharau, acha waseme unafanana uchafu, hauna kitu. Acha waseme kama unanuka, acha waseme aligeuka mzee, lakini sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Unajua wakati mimi niliokoka, ni vingapi walisema juu yangu anazeeka anajizekesha, lakini sikujali. Nimeendelea kusimama kukamata wokovu wangu, waseme wasiseme, mie sikujibu. Mtoto wa Mungu, jifunze jinsi Yesu alikuwa na utulivu. Walisema maneno mingi, walimshtaki maneno mingi, asulubiwe, ule anajiita mfalme, kimya. Oh, haleluya. Jifunze kwa mpole. Yesu alikuwa mpole, mpole. Na kama una roho ya upole, omba Mungu akupe roho ya upole. Na kama una roho ya upendo, omba Mungu akupe upendo. Watu wanaishi munyumba, bibi na bwana wasemeshanaki, ule bwana ataokoka gai. Karaktere yenye uko naonyesha bwana yako, ule bwana ataokokaka kweli. Mwenendo konao kule kukazi. Mpendwa, kuwa Mkristo sio kusema mpaka tutembee na Biblia hii. Biblia anatembea Mkristo na vitambala samie, anatembea pole pole. Mkristo ni karaktere. Mkristo ni matendo. Mkristo ni mwenendo, anaonyesha kule ulimwengu wa kiroho, wa kimwili kule nje. Haiko hivi vimanguo tuna change, vitambala tuna change. Mkristo ni mwenendo wako wenye utaati mbele ya watu. Kama alikuwaga mwizi huyu, basi mimi nitamfuata ule Yesu wangu. Kama huyu alikuwa kamongo, ule Yesu alifataka aliokoka kweli. Kama huyu kweli alikuwaga malaya, huyu aliokoka. Njoo hivyo Mkristo sio kusema naitwa Mkristo kujina. Pokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, vinaishia pale. Mkristo ni matendo yenye alisema. Biblia yaseme tutawajua kwa matendo yake. Tutajua Mkristo kwa matendo yake. Tutajua Mkristo na kuambia kile chenye kiko ndani yako kinatokaka nje. Kama jinsi wanasemaka se Mungu anaangalia roho. Ndio, Mungu anaangalia roho, lakini chenye kiko ndani yako ndio kinatoka nje. Hiki kibodi tu kinakuwa kivictim, kina act tu, lakini mwenye iko na mkomande, mwenye motere iko ndani ni ile roho yenye iko ndani ya kimuungu, ya kiungu, ya ungu wa Mungu. Ile matendo ya Mungu inatokaka nje. Watu wanasema kweli ameokoka. Alikuwa mtu wa kupayuka payuka, wa kusema sana, anakuwa mtulivu, anasema madogo. Haleluya! Mungu akutusaidie mpendwa. Tufanane na Yesu, tumuige Yesu. Jinsi Yesu alikuwa na tabia. Yesu alikuwa na tabia ya mzuri sana. Yesu alikuwa mtulivu, hakukia kujionesha kama leo watu gisi wanajionesha. Mungu we, Mungu atusaidie. Atusaidie kabisa. Nikiangalia makanisa hivi gisi batu watumishi makorteje. Mungu we, sasa wanadamu munaonesha cortege, cortege na kuambia ondire president anaingia. Sasa Mungu mnamtia wapi? Utukufu wa Mungu uko wapi? Heshima ya Mungu mnaonesha ndani ya wanadamu iko wapi? Mungu atusame na tusaidie. Ni saini ya kiburi. Tujifunze mwenendo wa Yesu. Yesu alikuwa anatembea mu mafarasi, wakati mwingine alikuwa anajitembelea na migulu. Haikuwa simple. Hakuvala magrifi, hakukuwa na vitu vya ajabu. Ngai ifo bomo na ngai. Hapana. Mungu we, Mungu atusaidie. Vunjika mtoto wa Mungu, vunjika. Itika kutosha kiburi ndani yako, itika unyenyekee, Itika mpendwa, sikwambii ukuwe uchafu, lakini nyenyekea, tulia, change your character, change, badilika mpendwa. Hiyo tu matendo yako inaweza kufanya watu, majirani, hata kazini kwako mpendwa, watakufata bila hata kuwahubiri. Matendo ya mtu tu inafanyaka mtu inahubiri watu bila hata we kufungula kinywa mpendwa, bila hata mtu kufungula kinywa. Matendo ya mtu unasikia tu unapita kwa barabara na kuita pasta, pasta, na uko pasta, bana kwambia pasta, pasta. Unajua jua ni sababu haufanani na watu wa ulimwengu. Mpendwa, mimi nasemaka batoto ya Mungu wanajifananaka. Batoto ya Mungu hawafanani na watu wa ulimwengu. Hamuwezi kufanana na mtu wa ulimwengu jamais. Panapasha kuwa tofauti ya mtu wa ulimwengu na mtoto wa Mungu. Tunapasha kuwa tofauti. Lazima dunia ijue tofauti ya magugu na mangano. Hakuna jinsi utafanana na watu wa ulimwengu na unaitwa utakatifu wako utaonekana wapi? Utakatifu wako utaonekana wapi mpendwa? Utakatifu uko ndani ya mtu na unatoka nje. Watu wanawaona wanasema kabisa alikuwa mtakatifu huyu, bila hata kuhubiri, bila hata kufungula kinywa chako. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu, wanyenyekevu, watulivu. Mimi nakwambia this is my experiences. Kama unaniona mimi hapa mpendwa, niko na ubiri. Hii niko na ubiri hiyo. Nilitika kwanza kutosha kiburi. Nilikuwa mtu wa kiburi. Nilikuwa najiona, najisikia. Nilikuwa mtu wa kiburi cha uzima. Lakini nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu niondoe kiburi. Nipe upendo, na kila siku niko naomba Mungu nipe roho ya upendo. Nihubiri, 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 lakini kama sina roho ya upendo ndani yangu sitampendeza Mungu. Itakuwa tunafanya kazi ya bure. Na watu watasema nahubiri nini? Iko na upendo huyo? Apendanaki. Na Mungu anisaidie na akusaidie mpendo. Basi Mungu awabariki. Njoo neno nilikuwa nayo, tujifunze mwenendo wa Yesu mpendo. Haijalishi how long, miaka ngapi uko nayo muhuduma, miaka ngapi uko nayo Mkristo, unaitwa Mkristo, kama hauna hivyo vitu ndani yako, acha yako baba, rudi nyuma, tengeneza kwanza, jitengeneze, jitengeneze, itika unyenyekee na uombe Mungu akupatie hizo roho tano zenye Mungu alikuwa nayo. Yesu alikuwa na roho tano, kwa roho ya uvumilivu na roho ya utulivu, roho ya unyenyekevu, roho ya upendo na roho ya upole. Basi Mungu akusaidie. Baba, tunakuya mbele zako Bwana majeshi, nakuya mbele zako na kushukuru Mungu sababu Mungu hii neno naileta Baba juu nataka tubadilike. Unaona ndani yetu Yesu Kristo hatuyafikisha mahali unataka tukue. Tuvunje vunje Baba, tupe upendo, roho ya upendo, tupe roho ya unyenyekevu, tupe roho ya utulivu, tupe roho ya unyenyekevu na roho ya upole ndani yetu. Bwana, msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, msaidie huyu mtumishi, awe mtu wenye ananyenyekea, akwe na hizo roho tano ambao unatuhitaji. Baba, asante, acha neno lako lende lizae litie matunda katika watoto yako ili wabadilike. Bwana asante, uimidiwe, wewe ni Mungu mwema. Muguse huyu mama, muguse huyu baba, muguse huyu mtoto, muguse huyu ndugu ili abadilike, ili na sisi tupate Bwana mwisho mzuri kuliko mwanzo katika safari ya kwenda mbinguni. Andika jina letu katika kitabu chako kitakatifu, ondoa jina letu katika kitabu cha hukumu cha condamnation. Asante uko Mungu, utaendelea kuwa Mungu pitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Amen, amen, amen.